Tunaangazia mapambazuko ya machweo na habari nyingine, kazi yake hii Profesa Clara Momanyi, na tayari umekuwa na mwalimu hapa akiliwajibikia hilo, lakini sasa hadithi ya tatu mwalimu, basi tuko tayari kwa mtiririko.
Naam, asante ndugu Kabaka. Mapambazuko ya Machweo ndio diwani ambayo tunaikuwa tunaishughulikia. Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Sasa leo hii tunashughulikia hadithi yenyewe. Wajua kuna watu huwa wanasahau, wanadhani kwamba ukisema mapambazuko ya machweo unamaanisha pengine kwamba hadithi ile ambayo inashughulikiwa kitabu kizima kinaitwa Mapambazuko ya Machweo. Hadithi tusema ni 13, kisha hadithi moja huwa inachukuliwa na kupeanwa kama anwani. Kwa hivyo katika kazi hii, kwa mfano, labda nimrudishe nyuma wanafunzi, ukiona kwa mfano diwani ambayo inatoka sasa hivi, Tumbo Lisiloshiba, ni Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Kwa hivyo Tumbo Lisiloshiba ni kati ya hadithi ambazo zinapatikana katika diwani nzima ile. Leo hii tunashughulikia hadithi ya tatu ambayo ni Mapambazuko ya Machweo, hadithi ambayo imeandikwa na Clara Momanyi, Profesa Clara Momanyi. Swali la kwanza ambalo mwanafunzi au mtazamaji atajiuliza, mbona kuwe na mapambazuko katika machweo? Kwa sababu wajua inakanganya, machweo ni magharibi au wakati wa jioni, mapambazuko hufanyika asubuhi wakati tumeamka, mafungulia ng'ombe. Sasa inakuwaje tuna mapambazuko machweoni? Ndio maana ya hadithi mapambazuko ya machweo. Kwa hivyo tutaanza kwa kutafsiri anwani mapambazuko ya machweo. Mbinu ambayo imetumika hapa, huwa napenda kupeana mbinu ya hadithi au tuseme mada au anwani ya hadithi ambayo imeteuliwa ile. Sasa mapambazuko ya machweo, ukitazama vizuri utaona kwamba kuna ukweli ambao unakinzana, kwamba kuna mapambazuko na kuna machweoni. Kwa hivyo kuna ukweli ambao ni kinzani, na vile vile tunaita hali hii vile vile inajitokeza pale ni kinaya, kwamba ni kinaya kwa mapambazuko kutokea machweoni. Kisha vile vile kuna mbinu ambayo imeibuliwa katika anwani hii ambayo inaitwa tanakuzi. Tanakuzi ni mbinu ya kutumia vitu ambavyo ni vinyume. Kwa mfano ukisema juu, chini, usiku, mchana. Sasa kuna mapambazuko kisha kuna vile vile machweo. Kwa hivyo anwani mapambazuko ya machweo ni kinaya, na vile vile imetumia mbinu ambayo inaitwa tanakuzi. Na kando na tanakuzi tuna ukweli kinzani ambao unajitokeza pale. Kwa hivyo tutazamia katika mtiririko tujue, je, mapambazuko ya machweo yanajitokeza vipi na hadithi hii ilikuwa kuwaje, matukio ya pale ndani yakachangia huyu mwandishi akaiita mapambazuko ya machweo. Lakini kabla ya mtiririko, labda nitawapatia watazamaji baadhi ya wahusika ambao tutakutana nao hapo ndani, ndiposa tutirike pamoja. Mhusika wa kwanza anaitwa Mzee Makucha. Kisha mhusika mwingine anaitwa Mzee Makutwa. Kisha kuna Bi Macheo. Kisha kuna vijana pale wawili ambao wamesoma chuo kikuu lakini hawana kazi. Mmoja anaitwa Dai na mwingine anaitwa Sai. Kisha mwisho kabisa kuna Riziki ambaye ni bintie Mzee Makucha ambaye yupo ugaibuni, alitoroshwa, yasemekana alitoroshwa pale nyumbani na akawa ameolewa kwa Mhindi. Kwa hivyo hayupo pale katika kijiji kile au sehemu hii ambapo Makucha anapatikana pamoja na Mzee Makutwa na mamake ambaye ni Bi Machweo. Na kuna wale nimesema vijana wawili ambao wamesoma hawajahusishwa sana, kuna sehemu fulani tu walitajitokeza, mmoja anaitwa Sai na mwingine anaitwa Dai. Kwa hivyo hayo majina pia yanaleta mshawasha fulani, Sai na dawa. Kwa hivyo tutaangalia Dai anadai nini na Sai vile vile anamaanisha nini pale. Kwa hivyo tuende moja kwa moja katika mtiririko wa matukio katika kazi hii ya Clara Momanyi. Hawa wazee wawili wanasema kwamba Mzee Makutwa alikuwa na mazoea ya kumtembelea Mzee Makucha pale nyumbani kwake. Hii ni baada ya hawa wazee wawili kustaafu. Japo wanasema mmoja kati ya hawa wazee hakustaafu kwa sababu umri wake ulikuwa umefika kustaafu, aliachishwa kazi. Sasa mzee ambaye aliachishwa kazi ni Mzee Makucha. Mzee Makucha aliachishwa kazi na shirika la reli nchini kwa sababu ya kukosekana kwa hela. Kwa hivyo hatimaye baada ya kuachishwa kazi ni kwamba shirika hili likaanguka, likawa halipo tena.
Huyu mwenzake ambaye alikuwa rafiki yake, walikuwa marafiki wa karibu sana, lakini sasa hivi si marafiki wa karibu sana. Japo huyu mzee Makutwa anajaribu sana kuja karibu na mzee Makucha. Sasa mzee Makutwa naye alikuwa waziri katika serikali, akastaafu vizuri, hakuachishwa kazi. Baada ya kustaafu alipewa zile hela za kustaafu na vile vile akawa maisha yake ni mazuri kidogo kulinganisha na huyu rafiki yake ambaye ni mzee Makucha. Kisa na maana, mzee Makucha aliachishwa kazi, kwa hivyo hakupata zile hela ambazo watu wanapata baada ya kustaafu kwa mfano. Sasa akiwa pale nyumbani kwake, mzee Makucha na huyu mkewe ambaye ni mzee Bi Macheo. Bi Machweo na mzee huyu walijaribu kutafuta njia za kutafuta hela kwa sababu lazima maisha iendelee. Wanataka kula, wanataka kunywa, kuvaa na kadhalika. Sasa mandhari ya kwanza inajitokeza pale ni kwamba hawa watu wanaishi katika umaskini. Jumba lao lile au nyumbani kwao pale, Bi Macheo aliamua kuanza biashara ya kuuza mahamri. Kwa hivyo akawa anauza mahamri na vitafunio pale kwa minajili ya watu ambao wanataka kunywa chai asubuhi na kadhalika, kwa sababu ni biashara hiyo tu ndiyo angeweza kumudu. Kisha mmewe ambaye ni Bwana Makucha au mzee Makucha aliamua kuanza biashara vile vile kando ya barabara ya kuuza vitafunio vile vile na vile vile kuuza vitu vidogo vidogo pale kando ya barabara, kwa sababu alifaa atafute njia ya kukimu maisha yake na kutafuta chakula na riziki ya kila siku. Wakiwa wanafanya hivi vitu vyote, yule mzee mwingine yule, kumbuka ni rafiki yake na ni mtu ambaye alikuwa waziri amestaafu, akawa anapita mara kwa mara hapo nyumbani na kazi yake ni kumkejeli. Anamuuliza mzee Makucha kwamba wewe mzee unajiaibisha katika umri wako huu na umestaafu, haupasi kuwa unafanya vitu vya kudunisha hivi. Mbona unauza vitafunio hapa kama mtu mshenzi? Tafuta vijana wadogo wafanye hii shughuli, wewe enda upumzike nyumbani na wajukuu wako. Lakini kitu ambacho kilishtua mzee Makucha ni kwamba mzee Makutwa alikuwa haeleweki. Kwanza alikuwa mtu pekee ambaye alikuwa na gari aina la Probox pale katika kijiji na mji ule mdogo. Sasa inasemekana kwamba kila mara angeonekana akipita na gari lake hilo la Probox, wakati mwingine amejaza vijana ambao wanavuta gundi, vijana ambao wamelewa na vile vile vijana ambao hawana lao, na mara nyingi vile vile hakuwa anakaa na wazee. Wajua ndugu Kabaka, kuna umri ukifika
Ehe, mambo fulani unayaacha.
mambo fulani unaacha.
Hata marafiki wale, hata mimi binafsi nilipofikia hapa, kuna marafiki fulani ambao labda umri wao upo chini yangu, wale siwezi nikawa karibu sana nao. Ndio, ndio.
Sasa huyu mzee inashangaza kwa sababu marafiki zake wale walikuwa ni vijana wadogo, haswa vijana ambao wanafaa kumuita babu na yeye awaite wajukuu. Sasa huyu mzee Makucha akawa anajiuliza, mzee huyu ana tabia gani? Inakuwaje yeye pale kijijini anashughulika na hawa watu ambao hawawezi msaidia, wanafaa wawe kama watoto wake au hata wajukuu wake, lakini yeye hao ndo alikuwa anatembea nao. Mara nyingi umpata anafanya mijadala na hao vijana wadogo wadogo pale. Jambo hili likawa linamsumbua sana mzee Makucha, akawa hamuelewelewi. Lakini kitu ambacho kilimkasirisha mkewe mzee Makucha ambaye ni yule Bi Macheo, alikasirika kwa sababu huyu ni rafiki yake mmewe, lakini akija pale nyumbani hana heshima. Kazi yake ni kuwadhalilisha na kumfanya mmewe aonekane kana kwamba ni bwege tu, hana kitu cha kufanya pale. Kwa hivyo mwanamke huyu alikasirika sana, huyu Bi Macheo, akawa anamwambia mmewe kwamba usuba wenu au rafiki wenu au rafiki yako kati ya wewe na huyu rafiki yako ambaye ni mzee Makutwa haifai, na sisi tunaona kama huyu rafiki si mzuri, uache kurafiki na huyu mzee. Lakini mmewe akawa anasema mimi sina urafiki naye. Ndio swala likaibuliwa kwamba hawa watu, wakati huyu mzee Makucha alikuwa anafanya kazi katika shirika la reli, alikuwa anamsaidia mzee Makutwa kusafirisha bidhaa na vitu nyumbani bure. Unajua sisi tukiwa marafiki na Kenya, nadhani kitu kama hicho kinafanyika sana.
Sana,
Mimi nikiwa kwa mfano nafanya katika shirika la ndege na wewe Kabaka unataka kusafiri, mimi nakushughulikia haraka haraka, unapiga tu simu unasema nataka kusafiri, je, naweza pata ndege, nitafutie hapo visa au cheti cha kusafiri na kufanyia haraka haraka. Kwa hivyo inaonekana kwamba walikuwa wanasaidiana. Lakini baada ya mzee Makucha kupoteza kazi katika shirika la reli, na huyu alikuwa waziri, hakumsaidia chochote, alimwacha tu katika hali yake ya umaskini. Sasa hukumsaidia mtu, lakini wewe unakuja kumwambia kwamba wewe unatuaibisha, tafuta kitu kizuri cha kufanya, ujistiri, uache aibu ndogo ndogo. Kwa hivyo jambo hili lilikuwa la mkera sana huyu Bi Machweo ambaye alikuwa ni mkewe nani?
bwana au mzee Makucha. Na hali hii ikiendelea kila siku kuchao, huyu mzee Makucha alikuwa anajiuliza kila siku, huyu mzee anafanya kazi gani? Kwa sababu ana gari na linajulikana kijiji kizima pale kwamba ukiona gari aina ya Probox jua ni mzee Makutwa yupo pale, na anajisheua sana na ana vijana wengi amejaza.
La Makutwa mle ndani ana vijana
Vijana tu, vijana wadogo wadogo pale amejaza, na ni mzee shaibu, mtu ambaye amestaafu, si mtoto, ni mtu wale wanavuta gundi, wanavuta gundi, wanavuta bangi, mihadarati na pombe.
tena umetajwa kuvuta gundi na naam.
Kwa hivyo watu hawakuwa wanamuelewa, lakini kitu ambacho kilijitokeza ni kwamba kila wakati ana hela, hakosi hela. Sasa huyu mzee mwingine anajiuliza, mimi ni kwaje? Mbona nahangaika? Ni kazi gani hii huyu mzee anafanya ambayo inampatia hizi hela? Lakini hangeweza kupata jibu. Kwa hivyo kwa sababu ya hili swala na kutatizika kwake, alikuwa anasema siku moja pengine nitajua haswa ni nini kinafanyika. Lakini mkewe alikuwa anamuuliza, wewe una shida, haiwezekani kwamba wewe hujui rafiki yako anafanya kazi gani. Na isitoshe hamna mtu pale kijijini ambaye alikuwa anajua kazi ambayo mzee Makutwa alikuwa anafanya. Sasa siku moja mzee Makucha katika shughuli zake zile za kuuza vitafunio pale kando ya barabara, gari lile lile aina la Probox likaja likatifua vumbi pale na likachafua mazingira yale pamoja na vitafunio ambayo alikuwa anauza pale. Akakasirika sana moyoni. Na huyu mzee hakutoka ndani ya gari, akawa anazungumza ndani ya Probox yake ile. Akamwambia, wewe mzee uchoki, kila saa unauzauza vitu hapa, huoni kama unadhalilisha watu jamani? Ni kazi gani unafanya wewe?
Bado anamwambia anaenda kumdhalilisha
Bado anamwambia, anamdhalilisha bado, anamwambia hii kazi ni kazi ya kipumbavu. Akawa anamwambia kwamba wewe wajua, natafuta riziki katika hali hii yangu ngumu, na vile vile nimezeeka na ni kazi hii naitegemea ili kupata chakula cha kila siku. Akaambiwa basi ukamwambia binti yako akusaidie. Kuna binti yake ambaye anaitwa Riziki, ako ughaibuni.
ambaye yule ako ughaibuni.
Sasa inasemekana huyu binti yake hawezi msaidia hata hivyo kwa sababu aliibiwa. Sababu huyu mzee Makuta alikuwa anamwambia bibi mtoto wako Riziki ameolewa kule ughaibuni kwa Muhindi, kwa hivyo ana hela, mbona unadhalilisha hapa? Akamkumbusha kwamba aliolewa au alitoroshwa, mbona unajifanya kana kwamba hujui kitu ambacho kilitokea? Ndio tunagundua kwamba huyu Riziki alitoroshwa na akaenda ughaibuni na akaolewa kwa Muhindi. Kwa hivyo hata mzazi wake hajui yupo wapi na hajui iwapo anaishi maisha mazuri, japo watu wanadhana kwamba kwa sababu yupo ughaibuni pengine anaishi maisha mazuri kule, na huyu mzee hafai kuwa anapitia haya matatizo. Baada ya zile kejeli, kama kawaida, mzee Makutwa na Probox yake akaondoka. Ndani pale mle kuna vijana kama kawaida, wale vijana wadogo wadogo wakapotea. Wakati alitoka mzee Makucha akiwa bado anauza, kuna vijana wawili, mmoja anaitwa Dai, mwingine anaitwa Sai. Hao vijana wakaja pale kununua vitafunio, na hao vijana walimshangaza sana mzee Makucha.
Hao ndio vijana ulisema wamesoma lakini bado hawajapata kazi.
Wamesoma lakini naam, wamesoma na hawana kazi.
Ndio.
Walipofika pale wakanunua vitafunio, wakaanza kufanya vitu vya ajabu, wakaanza kuhesabu magari. Ule mchezo ambao tulikuwa tunafanya tukiwa wadogo kando ya barabara inafanywa sasa hivi na watu ambao wamesoma, wana taaluma, wameketi pale wanahesabu magari.
Naam. Wamesoma.
Lakini katika kuhesabu magari hawahesabu tu magari kwa sababu ya kuhesabu. Wanasema kwamba lengo lao ni kuhakikisha, wanasema kwamba leo hii tungekuwa tunafanya kazi, ni gari lipi tungekuwa tunaendesha? Kwa hivyo magari
Sababu najua kidogo mimi mwenyewe mwalimu, sababu nafuatilia sana mtiririko kwa sababu pale kijijini mimi najua nilipo gari moja ina Probox, lakini pia sasa umenileta bana, umenifikisha katika sehemu ambayo tena wale vijana wale waliosoma wamekuja wanahesabu magari, lakini napiga bongo tena dakika nyuma, mwalimu alisema kijiji hiki liko gari moja aina Probox labda
Naam. Naam. Kijijini kuna gari moja naam, lakini kuna magari yanapita. Unajua huko kando ya barabara, wajua kama Kimilili kwa mfano, kuna gari moja inajulikana na mzee fulani.
naam, ile la mzee kutoka kijiji hiki, lakini magari yanapita sasa,
Naam, lakini tukienda pale kama barabara kuu lile sasa kuna magari yanapita.
na anapita ndio
Sasa gari likipita, mmoja anasema lile gari mimi ningeliendesha iwapo ningekuwa nafanya kazi leo hii, lakini kwa sababu sina kazi siwezi.
ndio wala
Wakiwa wanazungumza pale, wajua hawamuhusishi huyu mzee Makucha. Mzee Makucha yupo ameketi hapo kando, hawamuhusishi kabisa. Sasa mzee Makucha akawa anashangaa, hao vijana wanazungumzia nini? Na inakuwaje vijana hao wamesoma na hawana kazi? Lakini wakaanza kusema Ukiliona gari la Probox sasa, tusiliangalie tu. Gari lote la Probox ikipita tulisimamishe sasa. Mimi nimechoka na kazi hii ya kuwa utingo. Ndio tukajua kwamba mmoja wao alikuwa anafanya utingo. Akasema sasa tumechoka na kazi ya utingo, gari lolote likifika la Probox ulisimamishe. Sasa huyu mmoja wao akawa anauliza Sae, Probox ya mzee mmoja yule yule, naam. Sasa huyu mzee Makucha akawa anajua kwamba gari la Probox katika kijiji hiki ni cha mtu mmoja tu. Inakuwaje wanasema gari la Probox ikifika? Sasa akawa anashangaa ni maneno gani ambayo siyajui mimi yanafungamana na hili gari. Haya, akasema acha atanyamaza asikize. Sasa gari la Probox lilikuwa linapita, wakaisimamisha na likasimama. Liliposimama mara hii akatazama ndani, hakukuwa na mzee Makutwa pale. Mzee ambaye alikuwepo leo hii hayupo kabisa, ni kijana fulani barobaro alikuwa alikiendesha ile gari kwa kasi. Kwa hivyo vijana hao wakaingia na gari likatoka. Lilipotoka likafika mbele kidogo likasimama. Pengine mwandishi anasema pengine lilisimama kwa sababu dereva alipaswa kuchukua kitu kwenye duka. Akaingia dukani na baada ya dakika chache akarudi kwenye gari na akaondoka. Mzee Makucha akasema leo ni leo, lazima nijue gari hili la Probox linaenda wapi. Akamuita mkewe, akamwambia beba hizi vitu na bidhaa, nenda, mimi natoka. Akaita taxi. Taxi ilipokuja kuna vijana wawili pale ambao walikuwa wanaendesha ile taxi. Hao vijana wawili walipofika, mzee akawaambia nataka mfuate lile gari la Probox kila sehemu ambayo linaenda. Hao vijana wakamuuliza huyo mzee, una hela za kutulipa? Kwa sababu unajua kufuata ni kama zile filamu, unafuata polepole, akipiga kona unapiga kona. Alafu pia vile vile huwezi fuata mtu akienda na pia unakuja na mbio zako. Lazima uende polepole pole ndiposa ujue, kwa sababu
Ndio. Na awe umbali fulani na wewe ndio unamfuata.
kwa sababu atajua unamfuata. Kwa hivyo ilikuwa afuatwe polepole bila yeye kujua kwamba anafuatwa. Vijana wakasema ni sawa. Na mzee akakasirika akamwambia vijana, mnaona sisi mashaibu ni kama hatuna hela. Siwezi kuitisha taxi iwapo sina hela. Kwa hivyo hao vijana wakabeba mzee, wakaanza kufuata lile gari. Walifuata lile gari kwa muda mrefu sana. Gari hili likafika sehemu ambapo sasa linaenda katika migodi fulani na sehemu fulani ambapo kuna misitu, lakini sasa bado gari hili la taxi lilikuwa linafuata polepole, linafuata polepole. Lilipofika pale wakapata kuna sehemu fulani ambalo limezungukwa na ua wa stima, na ndani kule watu wamejaa. Kuna watoto wa chini ya umri wa miaka 10, kuna vijana wengi na watu wanafanya kazi ya kupakua michanga na kadhalika. Kwa hivyo huyu mzee Makucha akawa anashangaa, anajiuliza, je, hapa ndipo huyu mzee Makutwa anafanya kazi? Na je, inakuwaje hawa watoto wamejaa sana? Wale watoto siku zote ambao huwa wanapita katika gari la Probox, kwani wanafanya kazi hapa? Kwa hivyo, kwa sababu ya hasira akashuka kutoka kwa teksi, akaamua kuingia kule ndani. Walipotaka kumzuia wale walinzi, wakapata tayari amepita, na akaingia moja kwa moja katika migodi fulani na kuna vichimba fulani ambavyo vilikuwa vimechimbwa kule ndani. Akaingia pale ndani, akapata kuna watoto wadogo hata ambao hawajaenda shule wanafanya kazi ya sulubu pale. Kuna wale wanachimba, kuna wale ambao wanadondoa mchanga. Hakuelewa nini kinaendelea. Lengo lake yeye anatafuta mzee Makutwa. Lakini hawa walinzi wakawa wamemfuata mbio, wakashindwa kumshika. Wakarudi kwenye taksi, wakawa wamewashika wale vijana mashati, wale wawili, kuwauliza mnatafuta nini? Alipotoka kule akirudi huyu mzee Makucha akakuta wale walinzi, akawaambia sisi hata hatuna shida, tunamtafuta mzee Makutwa. Hawa walinzi hawakuelewa mzee Makutwa ni nani. Kumbe mzee Makutwa hajulikani na jina lake halisi. Mzee Makutwa anaitwa mzee Mamboleo. Sasa hawa wanashangaa, mzee Makutwa ndio nani jamani? Sisi hatumjui mzee Makutwa. Ndio akawa anaambiwa kwamba mzee, ama mnauliza mzee Mamboleo. Ndio akapata mzee huyu aligeuza mpaka jina ili awe jangili kamili wa kusumbua na kufanya vitu ambavyo havifai. Sasa kitu ambacho kinajitokeza hapa ni kwamba huyu mzee alikuwa anaendeleza biashara ya kudhalilisha watoto na kupatia watoto kazi za sulubu, na wale vijana vile vile wanapewa kazi ambazo hazina mshahara mzuri, na ni kama utumwa ule, kwa sababu kuna migodi, watu wanachimba migodi, yeye ndiye tajiri, lakini hawalipi vizuri. Kisha kuna mabanda ambaye amejenga, wale watoto ambao alikuwa anachukua kuvuta gundi wale, anawaweka kule, lengo lake ni kuwapa chakula tu na sehemu ya kulala, hawalipi na wanamfanyia kazi, na hapo ndipo anapopata hela zake huyu mzee Makutwa.
Kwa hivyo mzee Makutwa kwa sababu hakukuwepo, akaambia wale walinzi kwamba tunamtafuta mzee Makutwa na kwa sababu hayupo sisi tutatoka. Nitaenda kwake nyumbani kumuona. Akatoka. Alipotoka na wale vijana akarudi nyumbani, akawa ameona kwamba ile picha ile ama ile sinema aliyoona ya ukatili, kwa sababu wanafanya kazi na kuna walinzi ambao ni katili na wanambwa pale, wanalinda wale vijana ambao wanavuta hundi na watoto wadogo chini ya miaka 10 wanafanya kazi. Akaona leo hii kitu atafanya, ataenda kuripoti swala hili katika kituo cha polisi. Kwa hivyo alienda akaripoti. Baada ya kuripoti, polisi wakaja kuvamia lile eneo. Polisi walipofika, na siku hiyo nayo mzee Makutwa alikuwa yupo kazi, anasimamia mradi wake akikagua. Alipoona mzee Makucha pamoja na polisi wale afisa, alishtuka, akashindwa, akabaki mdomo wazi, akashindwa hawa watu wamefikaje huko. Lakini sasa ikakuwa wazi kwamba siku zake zimefika na lazima ashikwe. Alipokuwa anakuja kukamatwa, akawapiga chenga wale polisi, akaingia kwenye migodi kule. Na alipoingia migodini kule, kwa sababu anaelewa ile sehemu, akawa amepotea. Sasa wale afisa wa polisi wakalazimika kuchukua vitoa machozi na kurusha ndani katika mapango yale ya migodi, na vile vile kujaribu kutoa watu kule ndani. Kwa hivyo wale vijana wakaanza kutoka mmoja baada ya mwingine, na wakashinda wale walinzi kule kwenye lango na nguvu, wakatoka nje. Kwa hivyo wale vijana wengi sana ambao walikuwa wanatumikishwa pale wakatoka, wakatoroka. Lakini huyu mzee kwa sababu alikuwa ameingia kule ndani na ni mzee kumbuka, akawa ameshtua kwanza hata Bwana Makucha. Kwa sababu Bwana Makucha alishangaa vipi mzee huyu katika magharibi na macho yake na macho yake huyu mzee anakimbia, nguvu ametoa wapi ya kukimbia mpaka anashinda askari. Lakini haikudhuru, mwisho wa siku alitoka kule akiwa ameshindwa na zile gesi ambazo zilitupa kule ndani, akalala pale chini. Alipolala sasa akajisalimisha, akashikwa. Baada ya kushikwa alirusha maneno kama kawaida, akamwambia mzee Makucha kwamba yeye ni msaliti. Kwamba rafiki yake yupi? Rafiki yake sasa amekuwa msaliti. Lakini mzee akamwambia wewe si rafiki yangu, kwa sababu rafiki si mtu ambaye anakusuta na kukudhalilisha mbele ya watu. Wakati nilihitaji msaada, wewe ulikuja kila siku kunicheka kazi nafanya, wakati una hela unaishi vizuri, ulistaafu vizuri. Kwa hivyo mimi na wewe si marafiki. Lakini kila kitu ambacho ulipanda utavuna. Kwa hivyo akashikwa. Na baada ya kushikwa mzee Makucha akarudi nyumbani. Alipokuwa na mkewe katika jumba lake lile, hajui kitu ambacho kinafanyika, kawaida jinsi wanavyoamka kila siku, shughuli za kawaida. Mlangoni kukabishwa, kuna tajiri fulani akaingia. Huyu tajiri alipoingia alimtambua kwa sababu tajiri amekuwa akijishughulisha na masuala ya kusaidia vijana, haswa vijana ambao wanadhulumiwa. Na huyu tajiri akampa hundi kumrudishia shukrani kwa ile kazi ambayo alifanya ya kuwasaidia wale vijana. Alipokuwa anapewa hundi ndiye akamuita mkewe ambaye ni Bi Macheo, alikuwa kule chumbani, kuja kuona mgeni na vile kushuhudia hundi ambayo alikuwa ameletewa. Na hadithi hii ikaishia pale hapo hapo.
Hapo hapo. Hawa vijana wawili Dai na Sai, Mwalimu Witkins, wale waliishia kule migodini pia nao.
Waliishia migodini, lakini sasa mwandishi anatumia mbinu nadhani ya taharuki. Hatukuambiwa hao vijana hatima yao ni ipi.
Ndo hapo hapo hata mimi nimebaki hapo, nimesalia hapo hapo.
Nadhani ni taharuki ile.
Sababu nakumbuka baada yao kuanza kuhesabu magari pale anapouzia vitu vyake mzee, wakalisimamisha gari ile aina ya Probox, wakaingia ndani, gari likaondoka. Lakini hapo hapo sasa, lakini asante kwa mtiririko mwalimu, nafurahia sana hivi. Nadhani hata mtihani ukaja leo alafu swali la mtiririko likaja, mimi siwezi kosa alama za. Sasa vipi bwana, mandhari yapi yanajitokeza katika shughuli nzima?
Naam, swali nzuri sana. Na mtazamaji nadhani anafaa kuwajibika. Sasa hivi haya masuala ya mandhari na ufaafu ndio vitu vya kimsingi. Mtiririko tunapeana tu ndio niposa watu waelewe hadithi. Lakini katika utahini swali la mandhari ni muhimu na vile vile ufaafu wa anwani ni muhimu. Sasa mandhari ambayo yanajitokeza hapa, kuna mandhari sehemu mbili. Mandhari ya kwanza ni nyumbani kwake mzee Makucha. Nyumbani kwake kuna nini? Nyumbani kwake mzee Makucha, nje ya veranda ndipo mkewe ambaye ni Bi Macheo anauza vitafunio vile na mahamri pale asubuhi kila siku kuuzia watu. Na vile vile unapata kwamba Mmewe ambaye ni Mzee Makucha vile vile, kando ya barabara tu karibu na jumba lake, anauza hivi bidhaa vyake kila siku, japo kuna vumbi na ni kando ya barabara, lakini alikuwa anasema kwamba anauza pale kwa sababu watu wanapita wengi. Kwa hivyo alikuwa anajua atauza, watu wanapita wengi kando ya barabara, hatimaye watanunua. Kwa hivyo kuna yale mandhari pale. Kisha mandhari ya pili ni mandhari ya pale migodini. Katika yale zile migodi ambazo zilikuwa pale, mahali watu walikuwa wanafanya kazi, wale watoto walikuwa wanatumikishwa wale. Mandhari yale yana umuhimu sana. Moja, yanaonyesha hujuma kwa watoto na jinsi watoto wanavyotumikishwa katika umri mdogo. Na vile vile inaonyesha kwamba vijana ambao hawana kazi na ajira wanapelekwa pale kwa minajili ya kufanya kazi na hawalipwi pesa nzuri, wanapewa chakula tu na sehemu ya kulala. Kwa hivyo kuna mandhari mbili pale. Na mtazamaji aelewe kwamba utaulizwa, eleza kwa mfano umuhimu wa mandhari ya migodini katika kukuza hadithi Mapambazuko ya Machweo kwa mfano, au eleza mandhari ya kwake Mzee Makucha na jinsi mandhari hii inavyokuza mtiririko au ploti au maudhui mbalimbali katika kazi ya fasihi. Kwa sababu ni vyema mwanafunzi na mtahiniwa ajue kwamba ni mandhari ambayo hukuza wahusika, ni mandhari ambayo hukuza maudhui. Kwa hivyo bila kuelewa mandhari, na hili swala siku hizi linatahiniwa, umuhimu wa mandhari katika kukuza wahusika, katika kukuza ploti na vile vile kukuza nini? Maudhui. Kwa hivyo mandhari ni muhimu sana. Sehemu ile ambayo hadithi inajitokeza ndio tunaita mandhari. Na nimesema katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo, mandhari ni mara mbili. Kuna mandhari ya sehemu ya migodini pale na vile vile kwake nyumbani Mzee Makucha, ambapo vile vile kwenye veranda nje pale Bi Macheo anauza vitafunio pale.
Nyumbani kwa Makucha. Kwa hivyo pale pale nje, pale pale, yani hapa hapa ni kwa ukiniruhusu, kwa boma la mzee nyumbani kwake penye kuna nyumba yake pale sasa, pale labda mbele ya nyumba yake pale, mkewe Makucha anauzia pale vitabu nje ya nyumba yake.
Naam, anauza nje tu ya nyumba. Ni kama hapa studioni, alafu hapa sasa ni nyumba studioni, kisha nje tu pale sasa kuna mtu anafanya biashara hapo nje.
Na hapa ndio Kwa hivyo lazima upite kwenye lango la kuingia nyumbani kwa mzee na
Naam, ufike pale kwenye veranda, naam, ndiposa ununue vitafunio.
hapo ndo kuna mkewe mzee Makucha.
Lakini sasa kando ya barabara tu,
Sasa ukishaondoka kidogo ndani ya boma lile, kwa mfano nje pale mzee naye yuko hapo.
sasa nje kidogo sasa kuna naam, anauza sasa pale pia vile vile bidhaa tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna mandhari inavyochora vitu vingi sana. Inachora hao wahusika. Kuna huyu mhusika ambaye ni Mzee Makutwa. Mzee Makutwa, mandhari ya migodi ambayo ni yake ile inaibua vitu vingi sana. Inaibua maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto, ukiukaji wa haki za kibinadamu vile vile, kwa sababu kuna wale watoto ambao hawafai kufanya kazi. Siku zote mtu huwezi muandika kazi mtoto ambaye anafaa kuwa shule, utashikwa, ni kinyume cha sheria. Sasa yeye amewaajiri watoto wadogo wale. Vile vile kuna wale wakubwa sasa, lakini hawa wakubwa wanatumikishwa kwa sababu wanapewa chakula tu. Na kumbuka kuna wale walinzi ambao ni katili, na kuna mbwa, na vile vile kuna ua la umeme ambalo limezingira migodi pale. Kwa hivyo ukiingia pale hamna kutoka. Sasa unaletwa pale kwa minajili ya kazi. Ukifika pale unatumikishwa, hauwezi ukatoka. Kwa hivyo yale mandhari yanaibua maudhui mengi sana ambayo tutakuwa tunaangalia katika kipindi kijacho. Kwa hivyo swala hilo ndio linashirikisha mandhari ambamo hadithi inatoka. Naam.
Kwa hivyo ni swali ambalo umesema linatahiniwa kwamba mwanafunzi aeleze mandhari na naweza labda akaambiwa aeleze mandhari labda kwa aina mbili kulingana na vile inavyojitokeza kwenye hadithi
Nilisema kwamba anaweza ulizwa eleza jinsi mandhari katika hadithi Mapambazuko ya Machweo inavyokuza vipengele vifuatavyo: moja, wahusika, na pili, maudhui kwa mfano. Kwa hivyo atashughulikia sehemu ya kwanza ya wahusika, aangalie jinsi wahusika wanavyokuzwa na hayo mandhari, kisha azingatie vile vile maudhui mbalimbali ambayo yanajitokeza, lakini kupitia mandhari. Na ndio kwa mfano tu huwa kama unaangalia kwa mfano maudhui ambayo hatujataja, lakini nimesema maudhui ambayo yanajitokeza katika migodi kwa mfano ni ukiukaji wa haki za watoto.
za watoto.
Kwa hivyo iwapo unaangalia mandhari, namna mandhari inavyokuza maudhui tofauti tofauti, utasema mandhari ya wapi? Mandhari ya migodi pale inakuza maudhui ya ukiukaji wa watoto.
Ndio.
Hiyo ndio jibu ama hilo ndio jibu. Kisha baada ya pale unaeleza, unasema kwamba mzee Makutwa alikuwa anawatumikisha watoto kwa kuwafanyisha kazi bila malipo pale kwenye migodi. Utakuwa umejibu hilo swali. Naam.
Alama ngapi hupeanwa hapo?
Kila hoja ni alama moja siku hizi.
Alama moja.
Naam.
Alama moja.
Kila hoja alama moja. Naam.
Ndo mtazamaji, hivyo ndo mapambazuko ya machweo. Tumekwisha angalia mtiririko wale wahusika na vile vile sijui mwalimu kama utanikubalia na sijui wala najitokeza vipi hasa wakati labda wa mafunzo na wakati wa mtihani. Wakati sasa mzee Makutwa huku nyumbani anajulikana hivyo Makutwa, lakini akifika kule migodini jina lile amekwisha libadilisha kuwa Mamboleo.
Sasa unajua kuna jina la majazi, lakini sasa sijui kama tulete majazi kwa sababu kuna majina ambayo mtu anajipatia mwenyewe.
Naam. Ndio, ndio.
Huyu unadhani Mamboleo alijipa mwenyewe, na vile vile inaashiria anwani ya hadithi mapambazuko ya machweo, kwa sababu huyu ni mzee lakini anajiita Mamboleo.
Ndio. Leo.
Kwa hivyo mapambazuko yake imetokea katika uzeeni. Naam.
Naam.
Hata yeye kuanza kushughulika haya masuala ya yeye kutembea na watoto wadogo na vijana ni kwamba mapambazuko yake, ujana wake ulipita na anasahau ujana ni moshi. Kwa hivyo ujana wake umepita, hakuutumia, anaamua kuwa kijana katika uzee wake.
Ndio.
Kwa hivyo mapambazuko yake yanakuja machweoni. Naam, ndio tathmini ya ile anwani.
Vizuri. Ndo mamboleo yake ya mzee Mamboleo hapo.
Naam, naam.
Na tushaangazia mtiririko wa husika wale mtazamaji, na vile vile mwalimu ashatupa mandhari yale, ashatupa pale nyumbani kwa mzee pamoja na kule migodini ambako kuna kiukwa haki za watoto, na vile vile ametaja haki za kibinadamu. Kazi yake Profesa Clara Momanyi hii katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, hadithi ya tatu hii. Mwalimu Profesa Clara Momanyi alikuwa na dhamira gani wakati anapoifanya kazi hii?
Ukiangalia mtiririko ambao tumepeana utagundua kwamba profesa alikuwa na dhamira kama tatu ama nne hivi, na inajitokeza wazi. Dhamira ya kwanza alitaka kuonyesha anataka kuonyesha jinsi vijana wengi wamesoma na kuhitimu na kupata taaluma lakini hawana kazi. Ukiwa unajibu swali hilo lazima utaje wahusika. Utasema Sai na Dai wamesoma wakahitimu na taaluma japo hawana kazi. Kwa hivyo lengo lake lilikuwa kuonyesha, na anaonyesha kupitia hao husika. Vile vile alikuwa anataka kuonyesha athari ya ukiukaji wa haki za kibinadamu, hasa ukiukaji wa haki za watoto. Na mfano utasema kwamba watoto wengi ambao wanafanya kazi katika migodi yake mzee Makutwa ni watoto ambao wako chini ya umri, na vile vile wengi wao wanafaa kuwa shuleni. Kwa hivyo lengo lake au dhamira lake ni kuonyesha athari ambazo zinatokana na kukiuka kwa haki za watoto. Na vile vile alidhamiria kuonyesha kwamba mtu ambaye anafanya makosa au mtu ambaye huwa anafanya vitu vibaya katika jamii au mtu dhalimu au mtu anafanya maovu yoyote yale, kwamba siku zake zitafika ukingoni na hamna kitu ambacho hukuwepo kwa muda mrefu bila mwisho wake. Ndio maana mzee Makutwa mwishowe alitiwa mbaroni na akashtakiwa kwa kosa la jinai. Kwa hivyo alidhamiria kuonyesha kwamba ukifanya mabaya mwisho wako upo, na vile vile kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika katika uchumi wetu na nchi yetu, kwamba watu wamefanya kazi hawana, watu wamesoma kundadhi hawana kazi. Kuna watu wengine wanaachwa kazi, kama mzee Makuchwa aliachwa kazi. Aliachwa kazi kwa sababu gani? Shirika lile la reli lilianguka. Na nadhani alikuwa anaangalia hali halisi.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo siku hizi havitumiki sana.
Kabisa.
Ukiangalia reli, kuna posta, nadhani kidogo. Na kitambo mtu akikwambia anafanya kwenye reli au posta, hao ni watu walikuwa na pesa.
Walikuwa matajiri, wana uwezo wale.
Naam. Lakini siku hizi
Shirika la reli na shirika la posta, siku hizo tukikua, ukisikia kwamba babake anafanya kazi katika shirika la reli na shirika la posta, wale ashakum siwakosee heshima, lakini walikuwa matajiri wa maeneo hayo.
Kabisa. Naam.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo sasa waona inajitokeza wazi kwamba shirika hili la reli lilifuta mtu kazi bila kosa, na baada ya kumfuta kazi shirika lenyewe nalo likaanguka, kumaanisha kwamba uchumi umezorota. Kwa hivyo kuna nadhara ilikuwa anajaribu kuonyesha vile vile kwamba nafasi za kazi pia zinapungua kwa sababu zile taasisi ambazo zipo pia hazina hela na uchumi wao unaendeshwa vibaya. Naam, nadhani hiyo ndio ilikuwa dhamira au lengo la profesa.
Vizuri sana. Na yule ambaye anatazama, hata kama si kwa ajili ya kutahiniwa, ajue kwamba labda mwalimu, kama yupo mtu ambaye labda kazi yake ni dhalimu, labda anakiuka haki za kibinadamu na kwa kukosea hata watu kwa aina moja au nyingine, Zipo siku 40 ipo siku yoyote atakwisha.
Mm. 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 Mm.
Na hapa naona mkono wa sheria unaingia ndani vizuri kwamba ikiwa umekiuka mojawapo ya masala yale, basi utakumbana na mkono mrefu wa sheria kama hilo linalojitokeza kisawasawa kwenye kazi hii.
Mm-hmm. Mm.
Basi mwalimu, naona sasa itakuwa ni vizuri tupate ufaafu wa anwani hii mapambazuko ya machweo.
Naam, tufuate ufaafu wa anwani kwa dakika kama 5 na tuhitimishe, na nimwambie mwanafunzi kwamba kila hadithi huwa na sehemu ambayo ina uzito kulingana na jinsi hadithi imesukwa, na nakuhakikishia mwanafunzi na mtazamaji kwamba ufaafu wa anwani mapambazuko ya machweo ni kitu ambacho lazima uwe na makini nacho sana, kwa sababu kuna uwezo mkubwa wa sehemu hii kutahiniwa.
Ndio, ndio,
Kisa na maana, nimesema mapambazuko ya machweo ni ukweli kinzani, ukweli ambao unakinzana na vile vile ni tanakuzi, mbinu ambayo imetumika, kwa sababu mapambazuko inafaa kuwa asubuhi, lakini leo hii tunapata mapambazuko ambayo inajitokeza katika machweo. Kwa hivyo ni ukweli kinzani, ni kinaya vile vile, alafu vile vile nimesema ni tanakuzi. Sasa swali ambalo utaulizwa katika kudhibitisha ufaafu wa mapambazuko ya machweo ni kwamba anwani mapambazuko ya machweo inafaa hadithi hii, thibitisha kwa hoja 10 kwa mfano. Utaangalia tu wale watu ambao heri zao ama vitu vingi ambavyo wanafanya walifanya wakiwa tayari wamechelewa.
ndio,
Moja kati ya majibu pale ni kwamba mzee Makucha anaishi katika taabu baada ya kukosa kazi katika shirika la reli. Mwisho wake ni nini? Akiwa mzee hivyo hivyo, kuna ule bwenyenye ambaye alikuja na hundi.
ndio,
Mapambazuko yake sasa na maisha mapya yanatokea katika machweo au magharibi pale akiwa sasa amezeeka. Kwa hivyo hiyo tu ni moja kati ya majibu. Wale vijana machweo yao, mapambazuko yao ilipita, machweo yao ilishapita. Hawana kazi, wameishi bila kazi japo wamesoma. Kwa hivyo machweo yao imepita na hawajapambazukiwa, kwa sababu wakitafuta kazi ndio wanapatana na Probox, wanaenda kule kwenye migodi, na kufikia sasa hivi tunavyozungumza bado hawajapata kazi.
ndio.
Kwa hivyo machweo yao ilipitwa na wakati na hawajapambazukiwa.
Da, mimi nafurahia sana kwamba mzee asubuhi yake haikuja na mafanikio.
Mm. Naam.
Yani siku zake zile za ujana, kama unaweza niruhusu nitumie misamiati hiyo, kwamba siku zake yule mzee za ujana ule hazikuwa na mafanikio, lakini wakati wake wa uzeeni ndo anapambazukiwa, ndo anapata ile hundi kutoka kwa yule bwanyenye mmoja ambaye alimshukuru, alimpongeza kwa labda kwa kutambua na kugundua ama kuleta kuweka bayana udhalimu uliokuwa ukifanyika pale.
Mhm. Naam. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Naam, naam, naam.
Na hawa vijana japo kwamba nao wamesoma, lakini mambo yao bado, na hiyo yamepitwa na wakati.
Mm. Bado na imepitwa na wakati. Naam.
Na mwalimu, ndo hali halisi nchini Kenya kwa sasa, kama ulivyotaja kwenye utangulizi wako ama wakati wa mtiririko, ni kwamba wapo vijana wengi wamekwenda, na nilipokuuliza lile swali kuhusu waziri katika Wizara ya Elimu, ukasema kwamba ungemuuliza swali lilo hilo kwamba iweje kwamba kuna vijana wengi ambao wanapitia shule wakakwenda hadi vyuo wakafuzu, lakini wasiwe na la kufanya, na inajitokeza katika kazi hii ya Profesa Clara.
Mm, mm, mm. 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 Mhm. Mm, mm, mm. Mhm. Hawana kazi. Inajitokeza wazi sana. Alafu vile vile ukiangalia Bi Machweo, Bi Machweo alikuwa anamwambia Bwana Makucha kwamba naona kama huyu mzee Makutwa huyu amepitwa na wakati.
Mumewe ndio,
Anaushabikia ujana ambao ulipitwa na wakati. Anasahau kwamba ujana ni moshi, ukipita haurudi.
ndio,
Lakini kitu ambacho alikuwa anajaribu kusema ni kwamba mapambazuko ya mzee Makutwa yanajitokeza katika machweo yake au magharibi yake. Yeye ni mtu mzima, anapaswa kuwa anazungumza na wazee pale kijijini na watu wenye rika yake, lakini leo hii anatembea na vijana wadogo wadogo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mapambazuko yake yanatokea katika machweo. Naam. Vile vile kuna wahusika kama huyu mzee Makutwa bado tu anaongozwa na tamaa, na tamaa yake, kumbuka alikuwa waziri, sasa hivi hana hela. Wajua alipita na wakati wa kutengeneza hela na kufanya vitu. Sasa leo hii katika uzee wake ndiye anataka kujishaua, ana gari la Probox, anataka kuwa na pesa, na ndio inamfanya hiyo tamaa aanze biashara hii dhalimu ya kuanza kutumikisha watoto na watu. Kwa hivyo mapambazuko ya mzee Makutwa inakuja katika magharibi ambayo ni machweo. Ndio maana ya ile hadithi anwani kwamba mapambazuko ya machweo. Kwa hivyo wakati mwandishi kunradhi, wakati mwanafunzi au msomi yeyote yule anasoma hii kazi, kwa sababu niliona watu wengi walikuwa wananiuliza hata kabla sijakuja hapa, walikuwa wananiuliza mwalimu, Hadithi hii tunaisoma lakini mbona hatuelewi?
Hatuelewi machweo, ndio.
Mbona wanasema mapambazuko ya machweo? Mbona akaamua anwani hii? Anwani hii haileti maana moja kwa moja. Lakini baada ya kuwaeleza wakawa wanasema aha, kumbe ni rahisi hivi. Mbona tulikuwa tunatatizika bure kwa sababu ni rahisi sana. Kwa hivyo ujue tu kwamba mapambazuko ya machweo ni anwani ambayo inaafiki kazi hii kwa sababu ya matukio ambayo tunapata pale ndani. Na unaangalia wale wahusika ambao walipambazukiwa katika uzee wao au wakiwa wamepitwa na wakati. Ndio kwamba tunatarajia mapambazuko yao ya asubuhi, lakini sasa mapambazuko ya leo hii tunayapata magharibi au machweoni.
Naam.
Naam, ndio ufaafu wa anwani.
Vizuri.
Naam.
Nafurahia na mimi napenda kuiweka katika hali halisi kwamba katika maisha ya sasa unaweza ukazaliwa kwa kwenda shule ukasoma ukapata kazi moja kwa moja, lakini pia kuna wale ambao wanasoma lakini wakachelewa kupata kazi, na pia baada ya kutotumia muda wako vizuri ukiwa kazini, ndio ukaja ukagundua baadaye uzeeni kwamba mimi nitafa maskini jamani, ndio ukaanza hata kushiriki katika mambo ambayo si bora. Umesema maudhui juma lijalo.
Maudhui, sifa za wahusika, mbinu za uandishi, vipengele vya kimtindo, wiki kesho, na tutakuwa tunatamatisha pale. Hadithi fupi, sisi hatuna hadithi nyingi, tunamaliza kwa sababu dhamira na lengo ni moja kwa moja. Tukimaliza tunaenda hadithi nyingine. Kumbuka hadithi ni 13 na lengo ni kwamba kufikia mwisho wa hadithi hii mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine tuwe tumeshughulikia hadithi zote zile 13. Na nimesema kwamba mapambazuko ya machweo ni hali halisi ya maisha. Angalia mazingira yako pale nyumbani, kuna wazee wale ambao wameoa na familia wanatafuta wasichana wadogo wadogo. Kuna wale wazee ambao katika uzee wao sasa ndio wanataka watafute maboma mengine kule nje, hataki kuishi nyumbani. Mzee mzima ana familia nyumbani, badala ya atunze familia atengeneze boma, sasa leo hii yeye ndiye anatembea kwenye vilabu na kutafuta wasichana wadogo wadogo na kunywa pombe. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Mtu amepitwa na wakati, anachukua tabia za vijana anajiwekea pale. Kwa hivyo kumbuka siku zote fasihi ni kioo cha jamii, na lengo na dhamira la kukuja na kazi ya fasihi vile vile, kando na utahini, ni kuelekeza jamii. Na haya masuala tulivyosema yanajitokeza moja kwa moja. Nadhani nitakomea pale kwa leo. Naam.
Vizuri sana da. Mwalimu, nikupongeze sana, na baada ya kufanya nawe kipindi cha kwanza kabisa tangu nije dawati la lugha, namwombea Palinyang pia apate safari nyingine juma lijalo. Ili tumalizie haya mapambazuko ya machweo pamoja, alafu labda ukija na hadithi ya nne ile basi nitaendelea, lakini nitazungumza jikoni pamoja na Hiran ikiwa naweza akamtuma nje tumalizie.
Naam. Naam.
Ningependa kujua maudhui hasa na zile sifa za wahusika, sababu yule Riziki nadhani na nataka kujua sana Riziki kule alikwenda ughaibuni, swali likaulizwa pale ndani, mbona hamsaidii babake ambaye anaishi katika hali ya uchochole na kadhalika.
Naam, naam. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ndio utamu wa fasihi.
Mhm.
Mwalimu, kuna labda mmoja anasikiliza ama anatazama akauliza, ningependa labda mwalimu huyu aje katika shule yetu ndo wanafunzi wangu wawe na labda kipindi cha maswali ya moja kwa moja, akupateje yule?
Mhm. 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 Huwa tunasaidia wanafunzi wengi, shule nyingi tu. Vitabu, fasihi, hata matumizi ya lugha, vitu vingi sana tunaelekeza wanafunzi hasa katika Kiswahili. Kama sasa hivi tunafanya maandalizi ya mtihani wa KCSE, tumezuru shule nyingi na tunazidi kuzuru shule. Iwapo wewe ni mwalimu wa Kiswahili unahitaji tukufae wanafunzi, unaweza pata katika nambari ya simu 0718754668 katika Kiingereza.
Udhani unakwenda kwa kasi sana.
Na ndio maana kuja katika Kiingereza 0718754668, 0718754668. Na kwa sababu sisi ni watu wa kisasa vile vile, kuna teknolojia, nipo katika mitandao yote ya kijamii, WhatsApp, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, kila sehemu majina ni yale yale unavyoona katika runinga yako, Brian Witkins bila mwalimu.
Bila mwalimu.
Ukinitafuta bila mwalimu, majina tu Brian Witkins, naam, bila mwalimu utanipata katika naam, utanipata katika mitandao yote ya kijamii, nipo kila sehemu.
Hivyo hivyo ondoa mwalimu alafu Brian Witkins hivyo hivyo kwenye mitandao yote. Naam.
Naam.
Basi mwalimu, nakushukuru sana.
Asante.
Asante kwa kutenga muda wako na kuja. Basi juma lijalo mwanafunzi na mwalimu usije ukakosa kuanzia saa 5 hadi saa 6 mwalimu atakuwa anaangazia maudhui sifa za wahusika na mambo mengine ambayo ungependa kuyajua, na vile vile nitamuomba siku hiyo kama nitakuwepo mimi katika awamu hii ya pili, mwelekezi wetu Hirani Mgaisi atukubalie tupokee maswali pia kutoka kwako wewe ambaye utakuwa unatazama. Basi kufikia hapo si hatuna la ziada ila kutamatisha awamu ya pili hii ya dawati la lugha. Mwelekezi wetu amekuwa ni Hirani Mugaisi. Mapema tumekuwa na mwalimu Kaka Fredi na mwalimu